Inapasuka, na ikipasuka, hata kama uko dunia ya leo uko wapi, una hela kiasi gani, una level ya aina gani, wewe ni rais wa nchi, lazima upoteze maisha na hakuna njia ya kuokoa maisha yako. Baada ya kupata yale majibu, niliwashirikisha anko wangu mjomba, nikamwambia huyu mgonjwa kwa tunavyoona tunatamani sana aende nje ya nchi kwa sababu ya riski ya kufanya upasuaji, tunakaribia asilimia 45 ya mtu kupona. Sasa tuanze kufanya mawasiliano na nchi tunazoziamini wao wanazifanya operation hizi kwa wingi. Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete ndiyo taasisi ya kitaifa peke yake hapa nchini ambayo imepewa dhamana ya kusimamia magonjwa ya moyo. Ukiona tunakupa rufaa kwamba wewe sasa labda tunafikiria nenda South Africa, nenda Marekani, nenda India, maana yake uwezo wetu tunafikiria kuokoa maisha kuliko kufanya kitu ambacho baadaye kinaweza kikatupa majuto, kwa nini mgonjwa amepasuliwa. Tulifanya mawasiliano na madaktari wabobezi wakubwa tunaofahamu duniani ambao wengi wao wako India na South Africa. Niliwatumia ile ripoti, nakumbuka ilikuwa usiku saa 7 za usiku. India ni masaa 3 mbele, maana yake unamwamsha mtu alfajiri. Tulitafuta madaktari hao kwa namba zao za private za mikononi, tukawaambia amkeni, tuna dharura hii, tunaomba mgonjwa huyu msome majibu yake, alafu mtushirikishe kama tunaweza kesho tukapata visa haraka asafirishwe. Sisi mawasiliano na balozi wa India ni na masaa 2 tu, sababu viongozi wengi wetu wanapata dharura ni swala tu la kwenda kuchukua visa na mtu kuondoka. Niliwasiliana na watu wa muhimu wa familia, pesa haikuwa tatizo. Pesa haikuwa tatizo. Majibu yalivyokuja kwa daktari profesa, alituambia hebu mtupe minzi au mtu kusafiri kutoka hapo kuingia Delhi. Riski ambazo anazo kwa kupima. Kawaida iko hivi, ukipanda ndege yoyote ile, ukishaingia ndani ya ndege, wakati ndege ina uplift na paa, kuna asilimia ya pressure inaongezeka mara mbili kwenye mshipa mkubwa wa aorta, mara mbili. Kwa hiyo ile pressure ikiongezeka kwa ndege kubwa, kuna option mbili: rupture, maana yake ile tea, ile kitambaa cha mshipa lazima upasuke kwa ajili ya tension, maana yake mgonjwa unampoteza akiwa angani. Akipona unasubiri wakati wa kutua, ina riski mara mbili zaidi kwa sababu ya ule mshtuko. Kwa hiyo tulipima vyote, na bahati nzuri tu niwashirikishe, taasisi ya moyo haijawahi kufanya upasuaji wa moyo bila kuwa na jopo la madaktari, tunaita panel discussion. Na hii jopo mara nyingi unapotaka kufungua kifua cha mgonjwa unahusisha madaktari wabobezi. Naweza nikammention wachache ambao leo Tanzania tuna proud kuwa na madaktari bingwa wabobezi. Tuna daktari anaitwa Dr. Nyawawa, tulikuwa na daktari Mchina ambaye alisimamia zoezi lote la upasuaji anaitwa Dr. Lui. Tuna madaktari pale kina Dr. Nyangasa, Dr. Alex, Dr. Williams, na hao madaktari wote mnawasikia walikuwepo, na wengine hata ambao walikuwa likizo tuliwaomba asubuhi waje kwa dharura kuokoa maisha ya Marcus. Nakumbuka usiku ule wakati napokea majibu ya daktari kutoka India na nikamshirikisha kiongozi wangu, akasema huyo mgonjwa mkitaka kuokoa maisha yake lazima mfanyeni open surgery immediately. Ukisema huyo aje India hatofika. Na tuwashirikisha ndugu wa muhimu, tukawaambia Tukasema kuna option mbili tu ya Marcus. Lazima tumwambie ukweli kwamba huu ugonjwa ukiacha usipofanyiwa operation atapoteza maisha ghafla. Akifanyiwa operation kuna asilimia 13 ya yeye kupona, lakini kuna asilimia zilizobaki za yeye kupoteza maisha. Lazima wapime, na kutofanya ni mbaya zaidi kuliko kufanya. Na tusingefanya, swali inakuja kwamba wewe kama daktari na mwenye dhamana ya kuokoa maisha ya huyu utakuwa hujafikiri vizuri. Ilikuwa ni maswali magumu sana na maamuzi magumu sana. Nakumbuka nilikuwa naongea na anko mpaka saa 11 bado hatuna uhakika kwamba afanyiwe au asifanyiwe. Na baadaye tulipata majibu haya ya India kwamba hawako tayari kumpokea mgonjwa, kwamba hata akisafiri inaweza asifiki, na hata akifika riski ya operation yake inafanana na hiyo ambayo inazungumzwa ulimwenguni. Kwa hiyo walishauri kwamba mjipange, mfanye, alafu tuone yale ambayo ya kibinadamu tutayafanya, yale ambayo hayawezekani tunamwachia Mungu. Na asubuhi niliwaambia tu naomba mfanye maombi na Marcus na aelezwe kinachoenda kufanyika. Walisema mfanya maombi, na ndio hilo jambo la msingi sana, kwa sababu wagonjwa wengi ambao tunawapokea hawana nafasi ya kuambiwa hata kwamba kuna jambo fulani inaweza katokea. Lakini Marcus aliambiwa kwamba inawezekana kabisa unaweza ukaingia ukasitoke au ukatoka salama, itakuwa jambo la kushukuru.